Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya basi ni kuwa na confidence katika mambo yake ambayo amekuwa yakimkabili. It means that kwamba yale matatizo yote ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimkabili, yeye kitu anachokifanya tu ni kuwa strong enough na kuhakikisha kwa kabisa kwamba hababaishwi na kitu chochote wala mtu yoyote hawezi kumbabaisha wala kutetereka katika maamuzi yake wala katika maisha yake. So Diamond Platnumz tunaona ni mtu pekee ambaye alikuwa anajaribu sana kumzingua kidogo Tanasha Donna Oketch. Tuliona aliweza kufanya vitu tofauti tofauti, mara kuposti picha fulani kama vile ana msichana mpya. Mwisho wa siku kitu kile pale wala hata hakijamtetelesha Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch aliendelea na maisha yake. Tanasha Donna Oketch aliendelea kumove on, akaendelea kufanya kazi zake kwa bidii na maisha yake yakaendelea kuendelea. So kitu hicho hapo kikapita, kikaja tena sijui mara akamposti, mara Jihandi akawa anapostiwa na mama Diamond Platnumz, akawa anapostiwa na Esma, na ikasemekana kwamba Jihandi ndio demo ambaye mpya wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo labda Diamond Platnumz akaona kitamchefua ama kitamuumiza, bali Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa strong na wala hajaweza kutetereka kwa sababu ya kitu hicho hapo. So kubwa kuliko bwana ni lile ambalo sasa Zari akaja Bongo, na ikaonekana kama vile wana bang, kama vile wanapasha kiporo, yani mambo kibao yakaendelea. So Tanasha Donna Oketch akawa meek, akawa akamute na akatulia zake kabisa, na wakaendelea kufanya mambo yao. Mwisho wa siku yakapita, Tanasha Donna Oketch upo strong, anaendelea na maisha yake. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani ambaye yupo strong sana na hawezi kubabaishwa kabisa na vitu vidogo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana amekuwa akionekana ni mwanamke wa thamani sana kwa kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch usingeweza kumuona akiwa na mambo ya ajabu kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakifikiria. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu, na kila mtu amekuwa akimheshimu sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kutotaka kuropoka ropoka, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kama ingekuwa ni mwanamke wa aina nyingine, basi kitendo cha Zari the Boss Lady kuja katika kipande cha Tanzania angeweza kuongea sana, lakini tumemwona amemute Zari the Boss Lady, wakina Tiffah wote wameondoka na maisha yanaendelea na hakuna maneno yote ambayo yanamhusisha yeye Tanasha Donna Oketch na ujio wa Zari the Boss Lady. So vitu ambavyo ama maigizo ambayo ameweza kuyafanya Diamond Platnumz, kusema za ukweli, ni kama vitu ambavyo vimeweza kufanyika without any effect, kwa sababu tumeona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia vitu tofauti tofauti Tanasha Donna Oketch, kejeli za hapa na pale, maneno fulani ya hapa na pale. Tuliona hata kama ile nyimbo ya Haunisumbui, tuliona kabisa kuna maneno kama vile anaingia kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini at the end of the day tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao sio wa kujibujibu sana hivyo, wala sio mtu eti wa kuanza kufanya hili wala kufanya lile, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni understanding sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa akielewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch katika maisha yake, na ndio maana amekuwa bora kila siku, na kila siku amekuwa na heshima kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akimjua Tanasha Donna Oketch. So bwana Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho hakipingiki, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli kama angeweza kumchukia mtu basi ungeweza kujua, lakini mtu kama akimpenda basi wewe ni ngumu sana kujua, kwa sababu Diamond Platnumz ndio yuko hivyo, huwa anaktigi sana hivyo, Na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaona kila kitu ambacho kimekuwa kiki happen kilikuwa kina happen kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitaka sana wanawake wanaojielewa, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch sio king'ang'anizi hivyo, wala sio mtu eti wa kusujudia sana mtu kama vile ambavyo imekuwa kwa watu wengine. So bwana, upendo wa Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch utabaki kuwepo tu kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa kama vile tu akitaka kuhide na watu fulani wasielewe kitu gani ambacho kimekuwa kiendelea kati ya wawili, lakini ukweli tu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kipo wazi sana, na kitu hicho hapo hakiwezi kupingika kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi maisha yake. Amekuwa hataki masumbuko wala hataki kusumbuana na mtu yoyote. So kitu kile pale ni kitu ambacho kusema za ukweli hata Diamond Platnumz mwenyewe anaona kabisa ni mtu ambaye anamkosea sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiappreciatiwa sana na Diamond Platnumz. So bwana, watu wengi wanaamini kabisa vitu vyao wao ambavyo wangeweza kuthink labda vingeweza kuhappen, lakini tu nikwambie kwamba upendo wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ama mapenzi ambayo yalikuwa before, usije ukathink kwamba eti yanaweza kukatika tu moja kwa moja, hali ya kuwa kwanza unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao kwanza wana mtoto. Kwa hiyo kila kitu kisingeweza eti kuchange vile kwa sababu ya mtoto, kwa sababu watu hawa hapa wangeweza kuunganishwa na Naseeb Junior, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kinaweza kusababisha pia Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wakaja kuoana, kwa sababu kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anaweza kujivunia ni mtoto wake, na kama Tanasha Donna Oketch asingekuwa na mtoto na Diamond Platnumz, tungeweza kusema kwamba kweli no new na hakuna kitu ambacho kimeweza kuremain kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini kumbuka Diamond Platnumz ana hazina yake kwa Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, hii ni time yako sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutoa maoni yako na kusema nini ambacho umekuwa ukiwaza ama nini ambacho unataka kutuambia kutokana na hivi ambavyo nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika chochote hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kulike, lakini pia kushare. Utakuwa umetisha sana.